Mtazamaji wa KAJEM TV na kusalimia, mimi jina langu ni Jamaldini Abu. Leo nimefika hapa katika makao makuu ya Baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambapo Shehe mkuu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza anazungumza na waandishi wa habari juu ya kampeni ya ujenzi wa vituo vya afya vinavyojengwa katika mkoa huu.
Sisi tumejiwekea mfumo kwamba tutaendelea kuwapasha habari wa Tanzania, wana Mwanza na walioko nje ya Mwanza, Tanzania na nje ya Tanzania, hatua kwa hatua tunayokwenda nayo katika swala zima la ujenzi wa vituo vya afya. Wilaya ya Ilemela kwa sasa tunamshukuru Mungu, tuko kwenye dirisha, na hata hatua ya jana tarehe 21 ya mwezi huu tulionao, mwezi wa tano, tumefunga lenta ya pili kwenye madirisha. Wakati tunawaomba watu watusaidie, bado sisi tumeona ni vizuri pia kuihusisha jamii, lakini na sisi tuendelee na kazi. Kwa hiyo kule Sengerema tuna eneo ambalo tumeshalianza, tulikuwa na jengo letu la shule, tumeamua kutubadilisha matumizi na sasa hivi tuko kwenye hatua za kukata partition kwa sadaka zetu hizi ndogo ndogo tunazokwenda nazo. Lakini kule Nyamagana alhamdulillah, kwa sababu ya ufinyu wa eneo na ardhi kuwa ndogo, pale Nyamagana tutajenga hospitali ya ghorofa tatu kama sikukosea, ghorofa tatu, mchoro tayari, tunamalizia taratibu zingine, na tayari kuna wadau wameshatupa pale karibu mifuko 500 ya cement. Kwa hiyo tunakwenda hivyo. Magu kadhalika, Ukerewe pale kata ya Nansio tunakwenda kujenga kule Magu, tunamalizia shughuli ya kiwanja, lakini Kwimba na kadhalika. Mpaka sasa tunaendelea vizuri sana na jamii inaendelea kutuunga mkono, kwa sababu kwa haraka haraka toka tumezindua tarehe 23 ya mwezi wa 4 tumeshatoa kadi takriban 550. Kwenye kwenda kulifanikisha hili tumeamua sasa kuweka namna bora ya uchangiaji. Kwanza tunakaribisha michango iwe nondo, mahala popote mtu alipo anaweza kutuletea, iwe kokoto na mahala popote anaweza kutuletea, na maeneo ya kuhifadhi vitu hivyo yapo. Lakini mchanga, tofali, lakini ukitupa tofali utuletee inchi 6. Kwa hiyo nondo, kokoto, mchanga, tofali na kadhalika. Lakini pia tukaona twende benki ya CRDB, pale kuna kitengo cha Albaraka account. Tumechukua akaunti hiyo ambayo haina riba, na ukiweka fedha zako hazitumiki kwa njia ya riba. Akaunti hiyo ni 01 50 65 81 88 600. Na ukiweka fedha zako pale jina litatoka BAKWATA Harambee. Lakini tukaona twende Vodacom ambayo tumetumia kuchukua lipa pesa ya Vodacom, namba yake ni 54 30 73 2. Ukiweka fedha yako pale inatoa BAKWATA Mwanza.
Katika harambee hiyo inayoendeshwa, takriban kiasi cha shilingi milioni 10 zimeshakusanywa kutoka kwa wananchi, kama ambavyo anathibitisha katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza Ramadhan Chanila.
Hizo zinazoingia kwenye simu tumekubaliana kiofisi na miratibu kwamba simu zinakaa na mtu mwingine ambaye pia hana namba ya siri ya zile simu. Kwa hiyo tumedhibiti hivyo, lakini pia kwenye kupokea vifaa vinavyokuja tumekubaliana moja kwa moja vifaa vinapofika visisubiri, viende site iliyokusudiwa vikajenge. Kule tunazo kamati tumezipangia utaratibu, kuna storekeeper anapokea, kuna watu wa ugavi wanasambaza. Kwa kila kitu kipo kwenye udhibiti ambayo tumeuratibu vizuri. Tumekusanya jumla ya shilingi milioni 10 ambazo pia tumezielekeza kwenye ujenzi moja kwa moja kama jinsi utaratibu wetu tulivyokubaliana.
Naye Alhaji Mkiza ni injinia katika mradi huu, ambapo yeye anaelezea mpaka kukamilika kwa mradi huu ni gharama kiasi gani zitatumika.
Vituo sita vina eneo la kutosha kujenga majengo ya kusambaa, lakini kituo kimoja kutokana na uhaba wa eneo tunajenga ghorofa. Katika vituo vingine tumeanza na kujenga OPD na vyoo na vitu vingine ambavyo vinaendana na hilo kwa kuweza kufanya kazi. Katika vituo hivyo gharama yake ni kila milioni 180 katika hivyo vituo sita. Katika hili jengo la ghorofa nimesema ni milioni 180 kwa vituo sita. Na katika hicho cha saba ambacho la ghorofa yeye gharama yake ni bilioni 1.5, na maana bilioni 1 na milioni 500. Hivyo ni kufacilitate mpaka kituo cha afya kiitwe kituo cha afya kutokana na maelekezo ya Wizara ya Afya.